Gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo wamegusa kule, wameachia, wamekuja kwetu. Na huku wametoa draw, wameenda wao. Kwa hiyo gusa achia waende wao, so gusa achia twende kwao. Gusa achia waende wao.
Mtani wako amefurushwa bwana katika michuano hii ya klabu bingwa, unasemaje?
Inatakiwa ajue kwamba kuna mashindano magumu na mashindano marahisi. Alikuwa ana take easy kuona kwamba Simba kila msimu lazima aingie robo finali. Sasa hatimaye na yeye amekuja kwenye haya mashindano anashuhudia sasa nini kinafanyika na kitu gani kinaendelea. Haya mashindano sio lele mama, haya mashindano makubwa, mashindano magumu. Mashindano akiona Simba miaka minne mfululizo anaingia robo, lakini wao wana take easy, wanachukulia kwamba wanacheza mpira wataenda. Lakini mimi makosa naona makubwa kwa kocha wao. Kocha alidharau mechi, hakuwekea.
Dharau kivipi?
Amedharau mechi kwa sababu mechi mwanzo itakiwa ianze na Pacome na Chama. Umeona? Kwa sababu wale wamekuja kwa sababu ya kudefense, umeona, kulinda.
Sio kwamba alitaka awe game changer.
Yaani wale walikuja kwa ajili ya kulinda. Pale inatakiwa wawe watu walainishi na watu wanaweza kukaa na mpira. Wewe unamweka Msonda mbio. Wale watu wanazuia. Umeona, angekuwa Chama pale na Pacome na Aziz Ki. Angalia mpira ambao ungekuwa unachezwa pale. Wangeweka ukuta na goli lingetokea kwa sababu Chama ana akili ya mpira, Pacome ana akili ya mpira.
Kwa hiyo ni kocha tu amedharau mechi.
Kocha amedharau mechi. Hii mechi kwa sababu kudharau kabisa. Hii kocha mechi ilikuwa muhimu. Mechi wewe unatakiwa ushinde ndio uende. Wewe ufiki mchezo. Mtu matokeo yote kwake yeye ni matokeo mazuri. Lakini yeye anatake hizi. Umeona, kocha ndo kasababisha Yanga asiende. Wachezaji wamejitahidi lakini angalia je, kikosi kilichopangwa ni kikosi gani?
Kwa Yanga wana kitu cha kujifunza labda kwenye michuano hii ya CAF.
Anatakiwa wajifunze kwamba mpira unachezwa sehemu hizi tatu: uwanjani, benchi la ufundi na nje ya uwanja.
Tatu.
Kwa hiyo kama waliamini kwamba wanaweza tu bila kucheza mpira nje ya uwanja, ndio hichi kilichotokea. Mpira utakiwa uchezwe siku tatu zilizopita. Boli ndio linachezwa na linaonekana, lakini hichi kilichotokea wanadhalilisha taifa. Nyumbani. Nyumbani unaachia kweli watu wanaenda robo nyumbani kwenu. Nimeumia, mimi nimeumia.
Imekuuma kama mtani.
Imeniuma kama mtani kwa sababu tulitaka sote tuende, kwa sababu Yanga angepita, Simba angefika finali. Ili naomba ulikalili.
Kivipi?
Yanga angepita, Simba angefika finali. Kwa sababu tusingekubali kwamba Yanga kaingia robo, na sisi tupambane tufike finali. Lakini sasa Yanga ameishia hapa, Simba atazolota kwa sababu anasema Yanga ataweka nguvu NBC na sisi tunasema tunataka tuweke nguvu NBC. Kwa hiyo kule yani mashindano kwa hayanogi.
Kwa amepoteza mvuto.
Yamepoteza mvuto. Sababu wanaocheza mpira mzuri wametoka.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.
Nashukuru bana.